Miongoni mwa matukio ambayo yalivuta hisia za wengi ni pamoja na hili la Djigui Diarra kugoma kuendelea na mchezo baada ya makopo kurushwa uwanjani na kuhatarisha usalama wake. Licha ya kwamba refari alimfuata na kumtishia kumpa kadi, lakini alijieleza vizuri kuonyesha ukomavu na wachezaji wa JS Kabylie walikuja na kuondoa makopo hayo. Lakini wakati huo huo wachezaji wa JS Kabylie walienda kuwatuliza mashabiki ili waweze kutulia, mchezo uweze kuendelea, kwa sababu Djigui Diarra alionyesha kabisa kutokuridhika na hali hiyo, licha kwamba refari aliendelea kumwambia aendelee na mchezo, lakini Djigui Diarra alionyesha kutokuridhika kabisa kwa sababu kile ambacho kilikuwa kikiendelea kilionyesha kuto kuwepo kwa amani. Usalama wake ulikuwa ni mdogo. Akachukua mpira akaudondosha chini na kuendelea kusisitiza kwamba hawezi kuendelea, jambo ambalo lilisababisha sasa refari achukue mpira na kupeleka kati kuonyesha kwamba kile ambacho alikuwa kikiongea Djigui Diarra kilikuwa ni sahihi na alistahili kusikilizwa. Kwa mpira ukapelekwa katikati ya uwanja kusubiri utulivu ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama kwa Djigui Diarra. Hili linaonyesha ukomavu wa hali ya juu kwa Djigui Diarra, kwa sababu lengo la mashabiki wa JS Kabylie ilikuwa ni kumtoa Djigui Diarra mchezoni, kwa sababu jana Diarra ameonyesha kiwango cha hali ya juu golini. Sasa walikuwa na imani kabisa kwamba kama wakimdisturb, wakimfanyia fujo, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba anaweza kutoka kwenye focus na JS Kabylie wakaweza kupata chochote kitu, hapa nikiwa ninamaanisha angalau goli ama vinginevyo. Kwa refari akajadiliana na wachezaji wa pande zote mbili na kushikilia mpira tayari kwa kuendelea na mpira, kwa sababu tayari hali ilikuwa imetulia. Lakini kwa hiki ambacho alikuonyesha Djigui Diarra, mashabiki wakisema wasomi hai, ilionyesha wazi kwamba Djigui Diarra bana amekomaa vilivyo sasa kwenye haya mambo na anastahili pongezi. Nikukumbusha tu kwamba mimi ni mtu safi mtu poa. Wewe pia unaweza kunidondosha komenti yako na kuniachia maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare ili tupate maoni mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho Djigui Diarra alifanya jana.